Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba serikali ya kaunti ya Nyandarua imepitisha sheria itakayodhibiti upikaji, uuzaji na matumizi ya pombe kwa vijana wa eneo hilo. Kwenye harakati za kukomesha uraibu huo, kikundi cha Hope Valley Family Institute kiliandaa mkutano kwa lengo la kuhimiza wakazi kutojihusisha na uraibu wa pombe na mihadarati. Kulingana na uongozi wa kaunti hiyo, watakuwa ni wenye kuhusisha vijana katika michezo ili kuwaepusha na uraibu wa vileo.
Kupitia kwa mstahiki gavana wetu Daktari Kiarie Badilisha, inamgharamia kila mwanafunzi 15,000, 15,000, jambo ambalo linatusongesha mbele sana katika kuimarisha hali ya talanta zetu na vile vile hali ya elimu katika kaunti yetu.
Hakuna biashara tumeharibu kwa sababu tuliweza kufanya kitu ambayo inaitwa na imekubaliwa kwa katiba, kitu inaitwa public participation. Na tena biashara hatuwezi kuwa na tauni moja iko na duka tano, na katika hizo duka tano tatu yake ni bar. Hizo si biashara, na pombe yenye ilikuwa ikiuzwa si pombe yenye imefikisha kiwango chenye kinatakikana kiafya. Yeah.
Kuna bidhaa za ujenzi na hizi kama mixtures zile za ujenzi, wakiweza kujiunga na vikundi watapata nafasi hiyo. Vilevile tuko katika ile harakati ya kuona ya kwamba vijana wetu tumewahusisha katika kilimo biashara, na katika kilimo biashara tutaweza kuona vijana wetu tumeweka katika vikundi ili kuweza kuwasaidia kifedha, kuinua hali yao ya uchumi na.